Tuanze habari yetu ya leo na msemo wa subira huvuta heri, ambapo tunazo taarifa kuwa yule msanii kinda kutoka Zanzibar, Ummy D Special, Mtanzania wa mwanzo kuchaguliwa kushiriki mashindano ya Britain Got Talent, hatimaye amefanikiwa kuingia nchini hapa, huku akiwa na matarajio makubwa katika tajriba yake hiyo ya sanaa. Mwandishi wetu Ahmed Rashid Mito Mingi alifanya mazungumzo naye nyumbani kwao hapa London, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Going nowhere fast, reach the climax. Together now we are not. What come so we choose to run away? Do we separate? Oh, wanna give in, so we both gave up. Can't take it back, it's too late with the climax, climax.
Hongera kwa kuwa Mtanzania wa kwanza kuchaguliwa katika British Got Talent. Unaichukuliaje nafasi hii?
Asante sana. Hii nafasi kwangu ni kitu kikubwa sana. Nilipopata hii nafasi kwanza sikuamini, kwa sababu ndoto zangu ni kubwa, lakini wengi wamekuwa wakitizama katika mtazamo mdogo sana, like wananiambia kwa nini usingeomba kitu kama BSS, Bongo Star Search na vitu vingine. So kwangu mimi ilikuwa ni fursa kubwa, so mimi tu hata ambao wamenizunguka ilikuwa si rahisi kuamini. Lakini tena kwa sababu malengo yangu ni makubwa na ni kitu ambacho nakitaka, nilitia imani wakati naomba, na baada ya kupokea majibu kwamba nimepata, basi nikafurahi na nikasema hapa ndo pa kuanzia.
Je, unaweza kutueleza ni changamoto gani ambazo umekabiliana nazo katika mwanzo wa safari yako mpaka ukamilisha safari yako mpaka kufika hapa ulipofika?
Naam, changamoto zipo. Changamoto zipo kusema kweli, kwa sababu kwanza ukiangalia nature pia ya business ambayo nilikuwa naiendea ama nimeombea kwa Zanzibar, si kitu ambacho kinatiliwa maanani sana. Niseme labda kwa Zanzibar ama kwa jamii yetu ya Kiislamu, si watu wengi wanafahamu ama kuielewa hii tasnia ya music. So changamoto ilianzia hapo. Si wengi ambao walikuwa tayari nifanye hichi kitu, lakini kwa sababu mimi nimesimama imara na nilikuwa nakitaka na najua nini nafanya, ilikuwa rahisi kuwaelezea wengine na kuwa convince, hasa hawa watu wa karibu kama familia na wazazi ambao ndio watu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Lakini changamoto kubwa ukitoa hiyo pia ilikuwa ni kwa upande wa support. Support ya kifedha, support ya ufuatiliaji wa harakati, kwa sababu mimi ni Mtanzania wa mwanzo kuchaguliwa kufanya hivi, lakini pia ni mtu wa kwanza kutaka kusafiri kutoka kwenye nchi ya Tanzania kwenda nchi ya nje kama UK. So kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivielewi. So nilikuwa nataka support za kimaelezo, support za kivitendo ambazo sikuzipata kwa wakati, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ashukuriwe amefanya makubwa. Kuna kiongozi mmoja ni balozi wa vijana Mr. Mohamed Kasim, tunamjua kama Prince Eddie Cool, amesimama nafasi kubwa sana kwenye kunisupport kwenye hili. At least kwa upande wangu ilikuwa ni pa kuanzia, na yeye na vitu vingi vikawa vipesi.
Naam, pamoja na changamoto zote uliopitia, safari yako imekamilika, umeshafika UK, karibu London. Una mipango gani katika harakati zako hizi?
Yes, Britain's Got Talent yenyewe ni fursa kubwa sana. Lakini mbali na Britain's Got Talent kuna vitu vingi ambavyo naweza kuvifanya, kwa sababu kwanza UK ni nchi kubwa na tunasema ni dunia ya kwanza. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna fursa tofauti za kujifunza, naweza kujifunza vitu tofauti, hata utamaduni nimepata kuona vitu tofauti ambavyo tunafanya nyumbani na hapa, lakini pia kuna fursa za kuconnect. Tunasema kila kitu ni connection, so nina mpango wa kuconnect na watu as much as I can, lakini pia nataka kujifunza vitu tofauti na kutumia kila fursa ambayo itasimama mbele yangu ambayo naweza kuitumia ili hata nikirejea nyumbani tayari niwe nimeshapata kitu kikubwa cha kuanzia, kwa sababu kutembea ni kusoma mazingira pia. Kwa hiyo haya mazingira ambayo nayaona sasa hivi na fursa ambazo nazipata nitazichukua, na nyumbani nitajua nini nifanye ili kuweza kukabili harakati zangu hizi hasa za sanaa kama ambavyo nimepanga.
Na wapenzi watazamaji wetu, kama mlivyoweza kumsikiliza msanii Kinda kutoka Zanzibar, Ummy the Special, katika mji wa London. Nadhani Amejieleza vizuri na mmeweza kumfahamu mwenyewe malengo yake na changamoto alizopitia mpaka kufikia katika ndoto zake za muda mrefu sana. Na kwa sasa sina la ziada, ni mimi mtangazaji wako Ahmad Rashid Mito Mingi, Swahili Voice.